Nimekuwa nikifundisha vipindi vya kama mwili ni wako wewe mmiliki ni nani, na baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua makusudi yao duniani baada ya kujigundua wao sio miili, ila wao ni wapangaji ndani ya miili, yaani wao ni roho alafu imekaa ndani ya mwili na kuja duniani tu, manake mwili ndio unaokufanya uwe duniani, na ukishatoka ndani ya mwili tayari wewe haupaswi tena kuwa duniani, kuna mahali utakuwa. Na unapokuwa ndani ya mwili, kwa maana ya unapokuwa duniani, unakuwa na kusudi fulani ambalo limekuleta, na watu wengi wamekuwa wakitamani kujua hayo makusudi. Sasa kabla sijaendelea kukufundisha katika kipindi hiki kama mwili ni wako wewe mmiliki ni nani, nitaanza kwanza na kukupa mbinu 4 ambazo zitakusaidia wewe ugundue kusudi lako duniani. Baada ya kugundua kusudi lako duniani, baada ya hizi mbinu za wewe kugundua kusudi lako duniani, nitaenda sasa na kipindi changu kama mwili ni wako wewe mmiliki ni nani. Unatakiwa ujijue kwanza wewe ni nani, ndipo ujue na makusudi yako. Sasa nisikilize kwa makini kabisa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu kila tunapokuwa tukizituma. Hakika kwa wewe utakayekuwa ukifuatilia vipindi hivi vya kama mwili ni wako wewe mmiliki ni nani, kuna mambo makubwa sana utayapata. Kuna mambo makubwa sana utayapata. Na kama una swali lolote lile, andika comment hapo na mimi nitakusaidia. Kama kuna jambo unatamani kulifahamu zaidi, andika comment hapo na mimi nitakusaidia. Kama unahitaji somo fulani kwa kina, wewe andika comment yako na mimi nitakufundisha kwa kina. Sasa nisikilize. Kwa wewe ambaye ni mgeni kabisa katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe, lakini pia uendelee kufuatilia vipindi ambavyo nimekwisha kuvifundisha hapo mwanzo. Na hiki ni kipindi cha 11 kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufuatilia kuanzia kipindi cha kwanza. Haya, nisikilize. Hizi ni mbinu 4 au njia 4 unazoweza kuzitumia kujua wito wako, yani kujua wito wa maisha yako, kujua jambo ambalo lilikuleta duniani. Watu wengi wanadhani wao ni miili, halafu wanakuwa wanaishiishi tu mpaka wanakuja wanaondoka duniani, hawajui. Kila mtu aliyezaliwa na kuja duniani ana kusudi au wito ambao Mungu amemwitia kuufanya katika maisha yake. Bahati mbaya sana watu wengi tunaishi maisha yetu yote duniani bila kujua tunakuja duniani kufanya nini. Ni jambo la hatari sana. Kama we ni mwanadamu umezaliwa na unaishi hadi sasa bila kujali umri wako, unajua au haujui. Sasa kuna jambo la kufahamu muhimu kabisa, ni kuwa unao wito wa Mungu kakuita hapa duniani. Yaani una kusudi la Mungu ambalo kaliweka ndani yako ili uliishi na litumike kwa ajili ya watu wengine. Wito sio kufanya jambo tu linalohusiana na dini. Ila wito ni kufanya jambo ambalo Mungu lilimsababisha kuumbe wewe, ambalo ukilifanya linatatua matatizo ya watu au kuleta mabadiliko kwa watu. Lakini pia linamfurahisha Mungu na kumfanya ajisikie kwamba amefanikisha kile alichoruhusu uje nacho duniani. Mfano mzuri, wewe ukiwa umekaa kwenye kiti, kuna mtu aliwaza kwamba je, nifanyeje ili niwe ninakaa, akatengeneza kiti. Kwa hiyo lilianza tatizo kwanza, ndipo kikafata kiti. Lakini pia hata kikombe cha kunywea maji, mtu alijiuliza, waga nina tatizo sana kwenye kunywa maji, natumia mikono, je nifanyeje ili niwe na kunywa maji? Kwa hiyo likawa ni tatizo, lilianza tatizo. Baada ya tatizo kikafata kikombe, akagundua. Ndivyo ilivyo hata Mungu mwenyewe anaona matatizo duniani. Baada ya kuona matatizo ndipo anakuleta wewe duniani ili utatue tatizo fulani. Na hilo tatizo fulani ni special kwa ajili yako tu. Ndio maana hata fingerprint ya kwako haifanani na mtu yeyote duniani. Kwa maana hiyo unao wito wa kipekee sana ambao unatakiwa ufanye, uishi. Mungu alikuleta ili utatue jambo fulani. Hilo tatizo ndilo linalokufanya wewe uwe wito wako. Sasa hizi ni njia 4. Njia ya kwanza ya kugundua kusudi lako. Njia ya kwanza, Kitu gani kinakukosesha utulivu au kinakupa usumbufu? Ni kitu gani ndani ya moyo wako kila wakati kinachochukua muda mrefu sana wa kukifikiria, kinachochukua muda mrefu sana kila wakati kukitafakari, kitu ambacho hata ukitaka kukipuuza unashindwa? Inawezekana ukawa umesoma sana au na kazi unayofanya, lakini kuna wakati unakoswa raha kabisa na kuona sehemu hiyo ulio sio sahihi unaopaswa kuwepo, au sio kazi sahihi unayopaswa kuifanya. Yawezekana ukawa unafanya kazi kwa ubora na watu wanakusifia kwa utendaji wako wa kazi, lakini wewe kuna fikra fulani zinakujia, zinakunyima raha na zinakuonyesha kuna kitu fulani unapaswa kukichukulia hatua, unapaswa kukifanya na sio hicho unachokifanya sasa. Hii ni hali inakutokea kwa ajili ya kukupa indicator kwamba kuna wito wako unatakiwa uishi. Usipuuzie, ni ishara inayotoka kwa Mungu mwenyewe kabisa inayokuonyesha wito wako sahihi wa maisha yako. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, isikilize sauti yako ya ndani. Sauti yako ya ndani ni ishara ambayo Mungu anaweza kuitumia kukuonyesha wito wa maisha yako. Unasikia nini ndani yako? Yawezekana kuna watu wa nje wasisikie kabisa kilicho ndani yako, lakini lazima wewe unajisikia mwenyewe. Ili kusikia sauti yako ya ndani, jifunze kujipa muda mtulivu ukiwa peke yako kabisa kwa kutafakari na kusikiliza sauti yako inasema nini ndani yako. Unaweza ukakaa hata chumbani ukajifungia peke yako na usiwe na makelele, ukaweka hata kamziki fulani ambako kanatengeneza meditation fulani hivi, unawaza hivi ni jambo gani unatakiwa kulichukulia hatua. Kuna sauti gani ndani yako inakwambia wewe unataka kuwa nani katika maisha yako? Sauti ya ndani inataka utumieje muda wako unaoupata na ulioubakiza katika maisha yako. Tafadhali zingatia sauti yako ya ndani inayokusemesha, usiipuuze. Ni sauti ya Mungu pia inayokuambia wito wa maisha yako. Mungu hawezi akasema na wewe kwa kujitokeza akasema, mwanangu nimetokeza sasa, ukaona unasikia ile sauti. Hapana, Mungu atakusemesha kupitia mawazo na fikra zinazokuja ndani yako. Mungu atakusemesha kupitia njozi, ndoto unazoziota. Mungu atakusemesha kupitia watu. Mungu atakusemesha kupitia taarifa unazozisikia na zinatengeneza yani unakuwa hauna utulivu ndani yako, unakereketwa sana kuchukua hatua baada ya kusikiliza hizo sauti. Kwa mfano unavyozungumza hivi, pengine unakereketwa sana, kuna kitu unanielewa sana mpaka unatamani kuchukua hatua. Hiyo ni sauti ya Mungu inakwambia. Jambo la tatu, angalia vitu au mambo yanayokupa maumivu. Hapa sio maumivu ambayo, nisikilize vizuri, ni njia itakayokusaidia kujua umepewa wito gani na Mungu ndani yako. Unajua kuna mambo mengi yanaweza kutokea katika maisha ya kila siku. Umeona, mfano, kuna mtu anaweza kuwaona mayatima au walemavu wamechoka na wanaomba msaada njiani, lakini anawapita tu, tena anawapita kawaida kabisa. Lakini wewe ukiwaona unasikia maumivu na ile picha inabaki akilini mwako, unajihisi guilty, unajihisi hatia. Ukifika nyumbani unaanza kujisikia vibaya, hatia ndani yako, mpaka kuna wengine mpaka unalia, unajisikia yani kuna namna fulani unasema ningekuwa na pesa ningewasaidia wale watu. Aina hii ya maumivu sio yale ya kujijutia na maumivu ya kujisemea natamani ningekuwa na uwezo wa kufanya jambo fulani. Yani yawezekana ni maumivu yanayotokana na siasa, teknolojia, uchumi na kuendelea na mambo mengine. Huo ni wito wako, ni eneo lako ambako unatakiwa kuwa. Ikiwa unapata aina hii ya maumivu, ni ishara ambayo Mungu kakupatia na kukuonyesha kuwa amekuita kwa ajili ya jambo fulani. Tafadhali usipuuze maumivu hayo, kwa sababu maumivu hayo unayoyapata wengine hawayapati kabisa, kwa sababu hawajaitwa katika wito huo. Kwa hiyo wewe ni aina yako ya wito, unatakiwa uishi. Na jambo la nne la mwisho, angalia jambo unalolipenda sana.
Na hapa unatakiwa uangalie ni jambo gani ambalo ukilifanya katika maisha yako, au jambo linalokupa furaha kabisa ukilifanya, na usipolifanya unajisikia kuumia kweli, yaani unatamani kulifanya, haijalishi linakupa hela au halikupi hela. Watu wengi wamejikuta wakifanya kazi sio kwamba wanazipenda, ila wanafanya kazi kwa sababu inawaingizia pesa. Matokeo yake wamekuwa sio wabunifu na hawaleti matokeo chanya katika jamii, kwa sababu ya kuwa katika eneo ambalo sio wito wao ambao MUNGU kawaitia. Sasa ninachopenda kukushauri ni kuwa katika maisha yako kitu unachopaswa kukigundua ni jambo gani ambalo ukilifanya unajisikia amani ndani yako, na uwe na uhakika kabisa kuwa kitu hicho ukikifanya kinakupatia furaha. Ikiwa kuna jambo unalolifanya kwa kulifurahia na unalipenda bila kujali kabisa linakuingizia pesa au halikuingizii, ni dalili pia inayokuonyesha kuwa MUNGU amekupatia wito wa aina hiyo. Na ukiishi ndani ya wito wako, maisha yako yatabadilika, utajiri wako uko pale, baraka ziko pale. Imeandikwa kwenye Waefeso sura ya 1 mstari wa 3, na atukuzwe MUNGU wetu muumba wa mbingu na nchi, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo hapo ulipo umebarikiwa baraka zote za rohoni, na baraka unazidhihirisha kuzitoa kwenye ulimwengu wa roho kuzihamisha kwenye ulimwengu wa mwili. Utazidhihirisha vipi? Kwa kuliishi kusudi lako. Ukitengeneza kusudi unalolitengeneza wewe mwenyewe, utaishia maumivu. Sasa nimekupa hizi mbinu ili ujigundue ni wito gani ambao umekuleta duniani. Sasa unatakiwa ujue wewe sio mwili, ila wewe ni mpangaji ndani ya mwili. Yaani mwili ni nyumba yako tu, yaani ni nyumba yako tu, ila wewe ni roho, wewe ni pumzi ya uhai, wewe sio mtu wa kawaida kabisa. Wewe ni jitu, wewe ni pumzi ya uhai, wewe ulimeguka kutoka kwa MUNGU. Alipopuliza pumzi, wewe ndo ukachomoka ukaingia ndani ya mwili. Sasa fuatilia kipindi kinachofuata, kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani? Kuna kitu utanielewa. Health Life to You. Kama wewe ni mgeni kabisa katika channel yetu, basi bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza na uendelee kupata taarifa zetu kila tunapokuwa tukizituma.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.